Mbeba panga. Aziz,
Ndio. Huku watu wamebeba panga.
Tuko wapi?
Mbeba panga na gunia.
Mbeba panga na gunia.
Gunia. Ama wanazunguka hivi.
Ah, watu wanatuzungukia. Aziz,
Lakini niko na zawadi.
Eh? Zawadi iko wapi? Saka.
Hey, unajua acha kunishtua. Nini?
Labda wewe ndio umetoa hiyo zawadi.
Hakuna, mimi sina kitu kwa mfuko. Zawadi.
Zawadi gani hiyo? Guys, welcome again. This is Raf na manze, thank you so much guys for your support. Kila kitu yenye mtufanyia. Nimekuwa away for a week saizi, but now I'm back na kila kitu. Kuna video nilipost jana, though nilipost late, kama hujaiwatch nenda pale kwa my channel na weza kuiwatch uweze kupata ukweli wa mambo. Vile niliambiwa na by the Aziz alinitokelezea pale, lakini ilikuwa sound yake tu. Then there was that spirit ya Aunt yake Ann. So niliambiwa kwamba mama yake Ann ako hai, na mama yake Ann vile ako hai lazima tumtafute kabla ya yule mama wa kambo hajafanya kitu mbaya kwake, manake nia yake ni auwe Ann na malize the real mama wa Ann, juu alikuwa anajaribu kuua hiyo familia ndaweze kuna vitu alikuwa anafaa kuchukua. So but guys, tukishapata huyo mama kila kitu tutaweka wazi, ataweza kutuelezea chenye inaendelea na tupate kuelewa kila kitu. So kando yangu hapa niko na Chisaka mzee mzima amesema leo lazima akuje anisaidie kutafuta the so called mama Ann, the real mom. So nimpe time aweze kuwasalimia na waambie ako aje.
So hello guys, mi niko poa. So boy Chisaka. Mi nashukuru Mungu nimefika Nairobi. The moment nimefika tu Nairobi hivi nikaona at least nisaidie ndugu yangu hapa Raf kusaidia. Umesema nani huyo?
Mama Ann, kutafuta mama Ann.
Namsaidia kutafuta mamake Ann. So guys, stay tuned. If you're watching this video, don't forget to like, comment and share and subscribe.
Unajua watu wanaweza kuwa wanauliza, mmejua aje wako hii area? Okay, sikuweka kila kitu kwa mtandao, si kila kitu nitaweka kwa mtandao. So tuliambiwa this area ndio the place yenye tuliambiwa kwamba mama Ann penye yako anateseka na hayuko kwa hali mbaya, hayuko kwa hali mzuri. So tuliambiwa hii area ni tumtafute na huku, but I hope Aziz ako na sisi hapa na hapa cause yeye ndiye anatuguide, yeye ndiye ananiguide penye naenda kutafuta huyo mama. Once nimempata guys, nitamleta kwa kamera aweze kuongea na nyinyi na aweze kusema everything yenye inaendelea na vile kila kitu ilianza, cause mimi nimechanganyikiwa by the way, sielewi chenye inaendelea. Nilipata hii habari jana na nilikuwa shocked. Mimi nilijua mama Ann alishakufa kitambo, but thank God the mother is alive. So wacha tu Chisaka, tunaenda hivi eh?
Unajua njia? Ama
Mimi sijui, naona tu watu wanatoka na by the way, naona tu watu wanatoka tu na huku. So guys, hii place ni place mzuri, sioni kama ni place mbaya. Cause naona ni kitu ni njia yenye watu wanapita.
Poa sana.
So though inakaa ushago shago, si ndio?
Mimi nikiona hizi area nakumbuka tu place nimetoka.
Kwani kulikuwa aje hiyo place?
Iko tu kama huku. Mimi nashukuru nimerudi. Hope itakusaidia kumpata.
As long unajua mimi kitu na mimi naaminia Aziz. Aziz chenye anasema hapo ndio lazima nimwaminie kila kitu. Kila kitu anafanya Uko safe.
Lakini umesema huku kuko safe.
As long well, nimkwambia as long as Aziz ako na sisi, don't be afraid. Unaona?
Okay.
Mimi unajua jana nilikuwa OC na nilikuwa na Ann. Kwanza kuna spirit ilitokea, kumbe ni auntie yake Ann. Unaona? So auntie yake Ann akasema mama yake Ann ako hai but place ako place mbaya, unaona? So Aziz pia vile alitokelezea akasema nitafute mama yake Ann niweze kumletea Ann. Ann pia anataka kuona mama yake.
Sasa ni wewe.
Sasa sijui twende, kuna njia mara mbili. Kuna njia mara mbili. Sasa sijui ni huku ama ni huku. Tutangulie na wapi?
Aziz naye atokei. Sijui. Ha? Twende hivi.
Wewe huku mimi naogopa.
Usiogope bro. Twende hivi kwanza. Director nifuate na huko. Tuweze kuona.
Hapa kusio huku. Hey,
Unaogopa huko?
sasa nakwambia mimi chenye nimepitia.
Guys, tuko kwa journey ya kutafuta mama Ann. I think hii njia inatutokeza kwa main road huko. Hii njia ni kama naijua. Hii njia naijua Chisaka. Ama unaogopa maji?
Si maji.
So guys, keep praying for us and Ann penye alipo. By the way, kuna wengi pia walikuwa wananiambia Raf amisha Ann kwa hiyo hospitali yenye yako because the mother anashajua penye Ann ako hiyo si. So msijali, kila kitu siwezi weka hapa. Kama mnataka kujua kila kitu, you can just DM me, but everything is okay. Kila kitu nimefanya vile ilikuwa nafaa ifanywe. Because niliambiwa huyu mama anatumia nguvu za kichawi. I hope unajua hiyo story yangu Chisaka.
Eh, naijua.
Najua.
Niliona.
Sasa hiyo story ndio inanipeleka hivi mbio.
Mpaka kuna vitu zinapita juu.
Eh? Huku. Huku ni wapi?
Ndio hiyo Aziza.
Huku ni wapi naenda?
Huku kuna mandege zingine rafu.
Lakini niliambiwa tu ni hii area. Unajua, unaona hii wall? Niliambiwa hiyo place, Aziz alisema place yako kuna maji. Maji yanateremka hivi, alafu kuna wall. Unaona?
Sasa ndio hii wall na maji. Kama anaweza kuwa na hiyo side nyingine.
Tuangalie. Hebu tufike hapa tuone. Ikishindikana Aziz atokee atuambie what next. Juu mimi siwezi enda zaidi hapa.
Huwezi muita.
Ha?
Huku tunapita wapi?
Huku usiogope, huku kuko sawa. Huku kuko sawa. Ai. Hapa mimi siendi. Hapa. Unaona aje huko?
Huku ni sijui ni shamba.
Kuna njia pia huko.
Sasa huku tunaenda wapi?
Hii area unajua mimi sasa kama siwezi enda zaidi hapa. Ni either
We alikwambia mnakutana hapa ama ni wapi?
hapana, mimi aliniambia niende na hii njia. Hii njia inanipeleka mpaka penye mamake Anna anaishi. Na mimi naona tu kuna building zingine kule mbele, lakini mimi naogopa pale hivyo kupita ni ngumu bana. Naona tu maji, aliniambia tu maji penye maji anakimbia hivi na kuna wall.
Sasa si ndio ile wall, ndio ile maji. Mwambie akuje.
Inafaa turudi bana. Mimi hata mimi si
Sasa unarudi na alikwambia
Aziz. Tumuite ndo.
ni binadamu ama ni mtu mnakutana.
Aziz tunamjua Aziz.
Ule
Huh? Huyo tu mmoja mwenye unajua huyo. Huyo ndo ananisaidia.
sasa akuje.
Aziz. Ama turudi tu home.
Kama kufa moyo.
Mimi sasa sioni kama naweza enda zaidi hapa. Bro, mahali kuna mashimo, ona tu mashimo. Na hii njia sioni kama naweza pita peke yangu.
Kuna nuka. Ama anaweza tokea kwa shimo.
Hayuko kwa shimo, hawezi kuwa kwa shimo. Hizi mashimo siguzeguze, na labda unajua huwezi jua huyo mchawi labda ashajua hii area. Wacha Aziz labda anaweza tokea hapa. Aziz.
Na huko hakuna njia.
Ha?
Ndio uvuke huko.
Wewe usiende huko, unaweza vutwa na huko bana. Unajua huko si place nzuri. Nini na huko? Aziz.
Nishaanza kuwa na wasiwasi.
Turudi ama?
Nataka turudi. Sasa ukirudi si atakuwekea lawama. Na kama alikuita ukuje hapa, inabidi tu tumngoje. Tuko tu patient. Saa ingine ako kwa njia anakuja.
Naona vitu zinaanguka hapa hivi sijui.
Ama kwa hapa juu.
Sijui nini zinaanguka hapa hivi chini. Ama twende tu.
Hapa na hivi.
Tujaribu tu kwenda ama tufanyaje?
Turudi huko.
Hapana, sasa unajua distance ya huko na building zingine ziko pale hivyo.
So huku ndio karibu. Twende hivi.
Ndio tu. Sasa sijui nitakuwa aje. Lakini bro, unajua saizi watu walikuwa wanapita pita, saizi naona tu hakuna watu wenye wanapita.
Twende hivi ama so ni sisi wawili tu plus na direct na tuko hapa.
Tafanya aje? Aziz.
Alafu uko sure huku?
Mimi Aziz, mimi naamini chenye Aziz aliniambia. Aziz aliniambia nipite hii njia. Na hii ndio direction yenye alinipea. Si haya na maji.
Eh, maji ndio hii.
Si ni wall.
Si ndio hiyo?
Sasa unaona?
Ama alisema tukue karibu na uo.
Sasa shida ni aliniambia nipite tu njia mpaka place nitapata na buildings. Buildings ndizo hizo huko. Lakini sasa kupita pale.
Kwani ni ngumu?
Bana, hebu angalia njia bana. Hapo hii ni msitu sasa hiyo yote. At least na huku hivi tulikuwa tunaona watu wanapita pita. Unless mpaka Aziz atokee saizi ndio nitaweza kwenda huko. Mimi siwezi enda huko saizi. Siwezi enda huko peke yangu bana.
Turudi tu basi. Turudi. Turudi. Mimi na sense bad. Sikia tu hizo mandege. Mimi nikisikianga ndege inalia hivyo,
Sikia ingine huko. Ai, Chisaka.
hiyo ina show hali hatari. Unasikia?
Chisaka hata kuna watu wengine wamevaa black wanakuja hivi. Ama hao ni kina nani?
Inaweza kuwa wao ndo walipiga kina Ann bana.
Usikimbie sana, unakimbia unaniacha.
Alafu hizi ni socks za nani? Hizi ni socks za nani?
Kai. Hapo?
Hizi ni socks za mtu.
Wala hizi alafu ni socks. Hizi ni za mtoto ama ni ya mtu mkubwa?
Mtu anaweza shika.
Wewe usijaribu kushika hizo socks. Hizi usishike vitu yoyote. Hizi vitu ni kama, hii ni kama setup bro.
Hizi ni za mtoto.
Hii ni kama setup.
Hizi ni socks za mtoto hizi.
Hii ni kama setup. Sasa ziko mbili, kuna hiyo nyingine pia imebaki hapo.
So kumaanisha kuna mtu hapa ama?
Hii ni kama kuna mtu hapa hivi kwa haya maji.
Sasa mtu naye
Kuna mtu hapa kwa haya maji bro. Chunga. Chunga, chunga. So shida ni Aziz hataki kutokea. Sasa mimi sijui itafanya aje.
unaona unaniacha nyuma, unajua huku ni kubaya.
Turudi tu kwetu ama?
Hii ita Aziz, Aziz atokee.
Aziz. Aziz. Sasa Aziz anatuacha hapa kando ya mto. Tufanye aje? Ya mtu
Wewe alikwambia atakuja saa ngapi?
Ni kama kuna watu wamekufa huko bwana.
Wewe alikwambia atakuja saa ngapi?
Aziz anaga time. Tufanye aje?
Turudi tu basi kama hakuji.
Hey, guys, mimi hii hata kama ni hii mission mimi siwezi kama manage.
Kama hakuji tuende.
Itabidi tu mimi nimeenda. Sijui director wangu, acha tuite tumbi director twende. Director twende zetu bwana. Achana hapa tuwezi kaa. Time ni mbaya. Unaona kuna mtu kule, unaona? Unaona kuna mtu huko. Ah, hii place tusikae. Bro.
Mimi nisha.
Ha? Ha?
Twende tu. Aziz hakuji.
Mkoshe. Tufanye aje sasa? Twende tu ama
Lakini sasa kama alikwambia atakuja hapa, si akuje basi haraka haraka.
mimi namuita na atokelezee.
So akikuja anakuletea mama ya Ann ama
Hapana. Nataka tu anielekeze hiyo njia nikipita. Nikifika huko kwa hizo manyumba. What next?
Oso anakuelekeza.
Juu mimi kitu aliniambia kuna hiyo njia ndio hii na kuna mto na kuna hiyo wall iko hapo on my left.
Lakini Raf nikuulize, alafu nikuulize, sasa huko kando kuna njia huoni?
Lazima niende straight. Sasa si ndio hapo ndo niko confused. Kuna njia nyingine huko, si nimekwambia kuna mtu mwingine anapita kule. Kuna njia nyingine iko huko, kuna hii njia tumepitia saa hizi.
Na kwa hiyo maji mtu anaweza vuka.
Sasa sijui huwezi vuka hapo pia wewe. Wewe ni maji yanakimbia na ukiingia hapo ndani huwezi jua, unaweza zama na uende. Bro.
Sasa akitokezea huko, akitoka na hiyo side kufanya hiyo side, si unaona huko kuna barabara.
Side gani? Aziz hata akitokea hii side, si tunamwambia tu atusaidie tuweze kuvuka. Labda hata kuna njia nyingine, lakini mimi kitu nataka direction from here niende aje Aziz. Aziz, Aziz, tokea Aziz.
We Aziz. Ama anatusikia tu alafu anatuassume.
Aziz. Sasa kwa wapi? Aziz.
Ama anataka tuombe kwanza.
Huh?
Ama anataka tuombe kwanza ndiye akuje.
Hebu fanya hivi, Chisaka. Umeshaangalia na kule hivyo?
Mimi siwezi enda huko kuangalia peke yangu hapo.
Ona, tuite jina la Aziz. Vile unaweza ita jina la Yesu, hebu tuite jina la Aziz. Tuone kama atatokea.
Aziz!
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 Mtume Aziz. Unajua unamuita Aziz, imefaa umuite Mtume Aziz.
Sasa hapa kuna miti, sikukuja kuja hapa hivi mahali kuna nini?
Oh.
Mtume Aziz!
Mtume Aziz.
Si Mungu tu amlete tu saa hii.
Huh?
Unajua kunaingia giza. Na kukuwa na giza huku tutanyonga.
Chisaka. Ona huyu.
Sasa wewe unachoka kama nini?
Fanya aje? Tudua aje? Fanya hivi. Guys, mimi kitu nitafanya hapa. Hapa ndo niliambiwa nikuje hii njia. Na tumefika hapa tunapata kuna njia nyingine na huko, na director ukiangalia kuna road nyingine na huko. Though ile sikuambiwa, mimi niliambiwa tu nifuate hii njia, alafu kando kuna wall na kuna maji. Niende hivyo nitakutana na buildings zingine mbele, but nikiangalia huko sioni penye tunaenda. Buildings ziko mbali. Aziz mwenyewe hataki kutokea. Naenda leo aliniambia kuna mimi.
Mungu tusaidie, tusaidie.
Sasa fanya aje sasa?
Hapa ni Mungu tu ndiye atusaidie. Juu penye imefika, kama tunakutana na socks huku wameng'oa watu na sisi sasa tutang'olewa nini?
Usiseme mambo na kung'oa watu.
Huwezi niona niko.
Thank God, thank you God. Aziz,
Sasa naongelelea wapi?
Ndio.
usitoroke, ni Aziz, hii ni sauti ya Aziz. Unatoroka unaenda wapi?
Uko sure?
Rudi hapa Chisaka. Hii ni sauti ya Aziz. Usitoroke. Aziz.
Ndio.
Nimefika hapa nikashindwa place nitaenda sasa. What next? Naona kuna njia nyingine na huko na kuna hii njia tunapitia hapa. Na kuna mto. Hii place ndio uliniambia nipite.
Ndio.
Niko kwa njia yenye iko right ama niko kwa njia gani?
Uko sawa?
Sasa nifanye aje?
Naongelelea wapi?
Sijui.
Uko sure hizi majaribu? Wewe unamjua?
Huyu ni Aziz, usikuwe na wasiwasi bro. Unajua Aziz hajawahi kutokelezea, usikuwe na wasiwasi. Sasa unaogopa hivyo na hiyo ni sauti peke yake sasa ukimuona.
Hivyo ndio mnaongeanga naye?
Aziz.
Ndio.
Sasa
Nifanye aje sasa? Juu hapa place niko mimi nishaogopa.
Nilikuahidi.
ulikuahidi nini?
Kwani ameenda tena?
Niko sijaenda bado.
Ni sasa nitafanya aje? Juu hapa siwezi pita hapa. Hii place ni mimi nimeogopa. Siwezi enda zaidi hapa.
Wacha kuogopa.
Sikia.
Niko nawe.
Sasa kama uko na mimi jamani.
Nisi akuje basi tukoze tu hapa tumuone tu. Nimuone tu leo.
Uko na mimi?
Ndio.
Naomba basi uniambie after hapa niende aje?
Kabla hiyo, unajua vizuri mamake Anne wa Kambo ni mchawi.
Najua. Si nilikuwa nakwambia usiguze zile socks.
Shindwe.
Hizo socks hata labda ziko na kitu.
Huwezi pigana na yeye vile ulivyo.
Niko na rafiki yangu hapa hivi.
Unaweza shinda mchawi.
Huwezi bwana.
Niko na imani. Nenda wapi tena?
Ni nzuri ukiwa na imani.
Si unajua tuko na imani.
Si uko na imani wewe?
Mimi niko na imani.
Niko na imani mimi. Mwenzangu pia hapa kuna imani. Tutafanya aje ndio sasa tuwezi kushindana na yeye? Manake hii area tuko hapa Hatujui tunaelekea wapi. Hii njia hatuoni mwisho wake.
Nitawaelekeza hadi mfike.
Ah, watu wanapita huku. Wengine wanapita na huku, wengine wanapita na kule. Saka, hapo hao ni wazee sana bwana.
Hawa ni wazee.
Unaona mwanzo huyo mwenye ako katikati?
Sema pole pole. Ukushwani watu.
Hmm?
Ukushwani watu.
Hata sijui, alafu unajua akona msalaba kwa nini? Kwa shingo. Amebeba panga. Aziz.
Ndio.
Huku watu wamebeba panga.
Tuko wapi?
Amebeba panga na gunia.
Amebeba panga na gunia.
Gunia. Ama wanazunguka hivi.
Umeona? Hawa watu wanatuzungukia. Aziz,
Msiogope.
Hata kama
Aziz, umeona tu wewe peke yako watu wamebeba panga na gunia. Alafu hapa tumepata socks yenye mtu ameweka socks zake mbili hapa. Tujui kama amekatwa ama hajakatwa, tujui yako wapi.
Niko nanyi, msiogope.
Sawa. Acha tusiogope Raf.
Basi tufanye aje? Manake unaona place wameenda. Wengine wameenda huku, wengine wameenda huku, na huko ndo tunafaa tuende. Aziz, tokea tuendanishe na yeye pamoja, tuende na yeye hivi hadi huko kwa Mama Ann.
Kabla tuende.
Utatokea?
Jana nilikuambia aje.
Niliambiwa nini?
Haizi tokea saa hii.
Lakini niko na zawadi.
Eh? Zawadi iko wapi? Saka.
Unajua acha kunishtua. Nini?
Unajua labda wewe ndio umepea hiyo zawadi bwana.
Hakuna, mimi sina kitu kwa mfuko. Zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Ama ni zima.
Maji matakatifu.
Maji? Haya.
Hapana, sio.
Maji matakatifu. Maji ndio hii mingi. Tena hii ni mtu.
Maji ya
Itakusaidia kupambana na huyo mamake Ann wa kambo.
Na nikuuliza, ashajua penye niko?
Anajua.
Kai.
Kama anajua tuende.
Na hata jana alijua.
Twende, twende.
Usiende, tulia kwanza. Huu ni hata wamepita hapa na panga, hata labda ni wao. Kumaanisha hao wenye wamepita hapa hivi ni wao.
Kama ni wao.
Hilo siwezi sema.
Eh? Ni wao, ni wao.
Ndio wale wamekaa pale.
Wamekaa hapo?
Wamekaa pale.
Walai.
Alafu niambie tunafaa tunakaa hapa tukifanya nini?
Walai wamekaa hapo, sisi nini?
Ambia director tuende.
Aziz, director anafaa tusiende kwanza, hebu ngoja tungoje Aziz. Aziz, uko hapo?
Niko.
Kumaanisha mama Wakamba amejua penye niko saa hizi.
Anajua.
Na je, mke wangu ako aje? Ako safe kweli penye ako saa hizi?
Yeye ako salama.
Na sasa mimi penye niko saa hizi hapa nitafanya
Wewe pia uko salama na kulinda wewe.
Wewe unalindwa na mimi.
Si wewe pia uko hapo, unalalamika aje? Hayo maji yako wapi basi kama niko salama?
Tafuta hapo kando la bahari.
Sasa hapa hivi.
Sasa hii mtu ni refu.
Sasa
Aziz anapenda kututesa.
Sasa
Sasa bahari wapi? Mwambie
hapa tu.
na wapi?
Tafuta tu hapo.
Sasa hapo.
Ala Aziz, usiende kwanza mpaka tuipate. Ukienda sasa, si wewe unaogopa, mbona usifuate na huko mimi?
Oh, nataka niende huko nikatwe. Tafute na huko.
Sasa unanifuata fuata, tutapata aje hiyo kitu kama tunafuatana fuatana hivi?
Si kando ya bahari, huko ni kando, huko ni kando.
Chunga, chunga, chunga. Umeona? Umeona?
Hakuna. Hakuna kitu.
Saka huko hapana.
Umeenda mbali sana.
Oh. Nina wapi basi? Ama ni huko.
Tena hii ni mtu mwingine.
Sio huko.
Sio huko, sio huko, ni wapi?
Si nakwambia wewe ungebaki ama uende, wewe enda kule mbele.
Ah, mimi huko siendi. Peke yangu huko.
So unataka mimi ndo nikatwa. Lakini Aziz yako, Aziz yako.
Basi twende.
Hebu Aziz yako hatuwezi katwa. Socks nyingine ndo hii.
Hey,
Wallahi socks. Kwanza ni kubwa. Hapo chukua kitu kwa. Wallahi socks nyingine ndo hii.
ama kwa hizi masoksi ndio iko karibu.
Umesikia?
Sikia, sikia hiyo.
Umesikia?
Sasa wewe umesikia, si umeona, umejionea tu mwenyewe. Hizi ndio vitu nilikuwa nakwambia tutoke huku.
Unaogopa nini?
Hadi kuna slippers ya mtoto mdogo, unaona?
Mwambie hakuna maji.
Mimi siyaoni hayo maji unaniambia Mtume Aziz.
Hapa hivi.
Chunga usivutwe. Unajua hivi vitu ni hatari. Chunga. Umeona?
Mwambie tuone, mwambie tuone.
Unaona?
Songe huko.
Wewe mimi siendi na huko, wewe enda peke yako.
Sasa alafu mimi nakusaidia kutafuta na hutaki kunisaidia.
Huko ni kubaya. Huko lakini Aziz hajasema kama huko kama si huko, si ndio?
Hapa kuna chupa ingine.
Abu chupa.
Hebu kuja tuangalie chupa.
Kama ni hayo maji. Umeona?
Iko empty.
Haina kitu. Aziz, hii chupa iko hapa kuna.
Mwambie hapa kuna.
Iko.
Ah, hii hakuna, hii ni chupa bure.
Eh? Iko. Hebu toka huko.
Rudi huku.
Sasa tumeshika. Wewe acha kushtua watu.
Basi ni hapo. Unaona ni hii area tu.
Aziza anacheza na akili yetu.
Niko karibu sana.
Tuachane. Aziza anacheza na akili yetu.
Ungeangalia pale, umeangalia? Hebu angalia na hiyo area, mimi niangalie na hii.
Usiende mbali.
Mimi siwezi na sasa si Aziz ako hapo. Ona mpaka mpira iko pale. Unaona ile mpira?
Hii ni mpira ama ni kichwa ya mtu? Kai.
Ha? Saka chunga. Sitaki.
Sasa kando ya mtu. Hii ni mtu mimi hatuoni hiyo maji.
Chisaka kuja. Kuja.
Nini?
Kuja. Sini.
Eh?
Sini.
Ngoja ngoja kwanza seme. Nini muulize
Aziz.
Ni hiyo tu.
iko aje?
Ndio. Utachukua kwanza.
Mimi sichukui. Chukua kwanza.
Ona vile wale watu wako na panga pale wanatuangalia.
Chukua haraka haraka tuende. Chukua mashauri yako.
Ni.
Unasema aliileta kaiacha hapo.
Ndio.
Sasa hii nitatumia aje? Hii yote.
Hautaitumia yote.
Nitafanya vipi? Saka.
So, uoge nayo ama juu ni mingi maji ni
Nitaitumia aje hii? Usiogope hii.
Utaitumia kidogo kidogo.
Kufanyia nini? Nitawamwagia ama nitafanya nini?
Ndio, utawamwagia.
Saka. Shika hii. Naweza anza siwezi anza sasa hivi.
So unaweza sahii na wale wazee hawako tena. Hawako.
Wapi?
Hawako. Hawako. Twende.
Ama wamuone haya maji. Nifanye aje sasa niende penye nafaa kwenda ama?
Sasa mwambie akuonyeshe njia.
Si nionyeshe njia. Hivi penye tumetoka ama penye tulikuwa tunaenda huko?
Hivi mlivyokuwa mnaenda,
Ngoja, tulikuwa tunaenda huku ama huku? Tulikuwa tunaenda aje?
Tulitoka na wapi?
Eh?
Director, tulitoka na wapi?
Ah, mimi hata nimechanganya. Ni huku ama huku? Tulitoka
Mtume Aziz ni huko ama
ni huku ama mkono gani nikifanya hivi? Ananiona kweli.
umeenda?
Tukifanya hivi ni mkono gani?
wacheni kupoteza wakati.
Sasa ni wapi? Raf, tuende tu popote.
Twende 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 tu.
Twende hivi.
Unajua nimeambiwa ako. Acha nijaribu kwanza. Naweza itumia saa hizi kumwaga.
Nataka kumwaga kwa nani?
Penye si kwa njia penye naenda ama si
Unataka kumwaga barabara.
Hapana.
Nibebe tu.
Leta tuende.
Kwaheri kwa sasa.
Sawa mtume Aziz.
Usiite director tuende.
Leta tuende.